Mikakamao ya mwili. Mkakamao ni hali inayomtokea mtu ghafla ya kukakamaa misuli kwa muda mfupi, au kwa maana nyingine ni mtukuliko wa maungo. Hali hii hutokana na mchafuko wa umeme asilia katika ubongo. Mikakamao hii husababisha upotevu wa fahamu, mara nyingi husababishwa na kifafa. Sababu nyingine ni pamoja na kujeruhiwa kichwani, baadhi ya maradhi ya ubongo, upungufu wa gesi ya oksijeni kwenye ubongo na uingiaji mwilini baadhi ya sumu ikiwa ni pamoja na kilevi. Mikakamao ya kifafa ni matokeo ya mara kwa mara ya michafuko ya ubongo kufanya kazi. Mikakamao hii inaweza kutokea ghafla au mfululizo. Kabla ya mkakamao, majeruhi anaweza kuona ishara ya tahadhari kwa muda mfupi. Kwa mfano, kujisikia hali isiyo ya kawaida au harufu ya kipekee au mate yenye ladha tofauti. Haijalishi ni kisababisho gani cha mkakamao, tahadhari ni lazima zichukuliwe wakati wote, ikiwa ni pamoja na kuiweka wazi na kuisafisha njia ya hewa na kumchunguza majeruhi kiwango cha uzima response, mapigo ya moyo na upumuaji. Utahitaji pia kumlinda majeruhi asijeruhiwe anapotukulika na kumwandalia matunzo salama mara hali yake ya kawaida inapomrejea. Kumtambua mwenye mkakamao. Katika hali ya kawaida anakuwa na upotevu wa fahamu ghafla, mkakamao na kupindisha mgongo, mtukuliko wa maungo. Hatua za kifafa kinapomtokea mtu. Hatua ya kwanza, majeruhi anapoteza fahamu ghafla na wakati fulani kutoa mlio wa kulia. Ya pili, anakakamaa na kupindisha mgongo. Hatua ya tatu, anaweza kukosa pumzi, midomo yake kuonyesha rangi ya kijivujivu na bluu, uso na shingo kuwa mwekundu mwekundu na kuvimbishwa. Hatua ya nne, anaanza kutukulika. Taya zinaweza kushikana. Mate yanaweza kutoka kinywani na yenye madoa ya damu endapo midomo na ulimi vimeng'atwa. Anaweza asijizuie kutoa haja ndogo na kubwa. Hatua ya tano, misuli hulegea na upumuaji kurudia kuwa wa kawaida. Majeruhi anarudisha fahamu. Mara nyingi ni baada ya dakika chache. Anaweza kuona kizunguzungu au kufanya vitendo visivyo vya kawaida. Anaweza asijitambue anachokifanya. Hatua ya sita, baada ya mkakamao, majeruhi anaweza kujisikia mchovu na kulala usingizi mzito. Malengo ya huduma: kumlinda majeruhi asijiumize, kumtunza anaporudisha fahamu, kumwandaa majeruhi kumpeleka hospitali. Huduma ya kwanza. Unapomwona majeruhi anaanguka, jaribu kumzuia asianguke bila kujiumiza. Mtengenezee nafasi ya kutosha anapotukulika na wasogeze watu wasimzonge. Ondoa vitu vinavyohatarisha kama maji ya moto, jiko la mkaa, vitu vyenye ncha kali. Chukua kumbukumbu ya muda alioanza kukakamaa. Ikiwezekana, linda kichwa chake kwa kukiweka padi laini chini yake. Legeza mavazi yanayombana shingoni. Mwisho wa mkakamao, mfungue njia ya hewa na angalia upumuaji. Kama itakuwa ni muhimu, uwe tayari kumnusuru kwa kumpa hewa mapafuni na kumbonyeza moyo kifuani. Kama anapumua, mlaze mlazo wa ahueni, recovery position. Mchunguze kiwango cha uzima, response, mapigo ya moyo na upumuaji. Chukua kumbukumbu ya muda aliyochukua wa mkakamao. Tahadhari: usimsogeze majeruhi labda endapo yumo kwenye hatari. Usimwekee kitu chochote kinywani au kutumia nguvu kumzuia, unaweza kumjeruhi. Ilani: Endapo kati ya yafuatayo atamtokea majeruhi, na kama kuna uwezekano, ita gari la wagonjwa, paramedic van, ikiwa ni majeruhi amepoteza fahamu zaidi ya dakika 10, mkakamao kuendelea zaidi ya dakika 5, majeruhi anarudia rudia mikakamao au ni mara yake ya kwanza, majeruhi haelewi sababu yoyote ya kupata mkakamao. Mikakamao kwa watoto. Kwa watoto wadogo, mikakamao wakati fulani huitwa mtukuliko wa maungo au ugonjwa wa ghafla wa muda mfupi. Mara nyingi ni matokeo ya joto kali mwilini likifuatana na maradhi ya koo, maambukizo ya sikio na maradhi mengine ya kuambukiza. Aina hii ya mkakamao unajulikana kama degedege kutokana na ubongo kuathiriwa na joto kali la mwili. Kifafa ni uwezekano mwingine wa mikakamao kwa watoto wachanga na watoto wakubwa. Ingawa mikakamao inaweza kuogofisha, ni dhahiri inahatarisha endapo tutajaribu kutibu wenyewe bila utaratibu unaoeleweka. Kwa usalama zaidi, mtoto anapaswa apelekwe hospitali kuangaliwa kama ni hali nyingine iliyosababisha. Kumtambua: misuli kushtuka kwa nguvu, anakunja ngumi na kupindisha mgongo. Anaweza kuwa na dalili ya homa, joto kali na pengine kutokwa jasho. Mtetemo wa uso wenye kuonyesha macho ya makengeza, macho yanaangalia bila kupepesa au kugeuka. Kubanwa pumzi, uso na shingo kuiva au kutoka mate kinywani. Kupoteza fahamu. Malengo ya huduma: kumlinda mtoto asijiumize, kumpoza joto la mwili, kufariji wazazi au mlezi, kumwandaa kumpeleka hospitali. Huduma ya kwanza: mwekee mito au padi laini kumzunguka aegemee, ili akigeuka kwa nguvu asiumie, na mvue mavazi. Hakikisha anapata hewa safi na baridi. Mkande ngozi yake na maji baridi kiasi kusaidia kushusha joto. Anzia kichwani, usoni hadi chini ya mwili. Uwe mwangalifu, usimpoze sana mtoto, utashusha joto lake la kawaida. Mara mikakamao ikisimama, mweke wazi njia ya hewa na kumweka katika mlazo wa ahueni, recovery position, kama utahitajika. Mfariji mtoto na wazazi au mlezi. Endelea kumwangalia na kuweka kumbukumbu za dalili kuu ambazo ni mapigo ya moyo na pumzi mpaka msaada wa matibabu unapowasili.